Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 10 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema kijana afariki dunia akisafisha kisima cha mafuta baba yake azirai. Kijana afariki dunia akisafisha kisima cha mafuta baba yake azirai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema TRA yapata dawa kukomesha migogoro na wafanyabiashara. Hao ni mamlaka ya mapato TRA yapata dawa kukomesha migogoro na wafanyabiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Uingereza yaahidi kumlinda Mtanzania aliyedai usalama wake uko shakani. Au ni Uingereza waahidi kumlinda Mtanzania aliyedai usalama wake uko shakani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini waitaka INEC kuongeza udhibiti maboresho ya daftari la mpiga kura. Ni wakina nani hao? Basi gazeti lako la Nipashe la kuletea habari kwa kina. Mtu mmoja mbaroni, watu mbaroni madai ya kumbaka binti, ni waliodaiwa kutumwa na bosi wao kisa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hao ni watu mbaroni madai ya kumbaka binti waliodaiwa kutumwa na bosi wao. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema watafiti Nelson Mandela waja na dawa ya malaria. Watafiti Nelson Mandela waja na dawa ya malaria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema TRA yajipanga kutanua wigo ukusanyaji wa mapato. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA yajipanga kutanua wigo ukusanyaji wa mapato. Lakini polisi yataja walionaswa kwa kutumwa na afande. Jeshi la polisi nchini Tanzania la wanasa waliodaiwa kutumwa na afande, wanaswa Dar es Salaam na Pwani, wawili bado wasakwa. Pia jeshi hilo latangaza kukamata wanne waliosambaza video na wengine wanne waliotoa taarifa za uongo za vifo za binti na mama yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Polisi yataja walionaswa kutumwa na afande. Hao ni vijana ambao wamefanya ukatili kabisa wa kijinsia kwa binti kwa kumbaka. Polisi yataja walionaswa kwa kutumwa na afande. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema kovu lilivyomsaidia mama kutambua mwili wa bintiye. Kovu lilivyomsaidia mama kutambua mwili wa binti yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mgogoro wa KIA wananchi 328 ngoma nzito. Mgogoro wa KIA na wananchi 328 bado ngoma nzito. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari inayosema mchungaji Msigwa, hakuna chama kama CCM. Huyo ni mchungaji Msigwa asema hakuna chama kama CCM. Lakini Nchimbi akabidhiwa changamoto migogoro ya ardhi na tembo. Dr. Nchimbi akabidhiwa changamoto migogoro ya ardhi na tembo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Lakini habari kubwa ni polisi watumia mbinu za kisasa kuwatia nguvuni waliotumwa na afande. Polisi watumia mbinu za kisasa kuwatia nguvu waliotumwa na afande. Uchunguzi wa baini udhalilishaji kwa binti huyo. Tukio limefanyika sawasawa mkoani Dodoma. Waliofanya tukio hilo ni 6, wanne wakamatwa, msako unaendelea. Lakini binti aliyedhalilishwa naye apatikana awekwa kwenye eneo maalum kwa kuhudumiwa kisaikolojia. Au ni jeshi la polisi nchini Tanzania watumia mbinu za kisasa kuwatia nguvuni vijana waliotumwa na afande. Lakini binti naye apatikana apewa msaada wa kisaikolojia. Lakini teknolojia Juncao suluhisho migogoro ya wakulima na wafugaji. Teknolojia Juncao suluhisho la migogoro ya wakulima na wafugaji. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Ndejembi aitaka NHC kujenga nyumba za bei nafuu. Huyo ni Ndejembi aitaka NHC kujenga nyumba za bei nafuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiachana gazeti la Machinga, Sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ndani ya gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Mneki Asasi ashangazwa na watia nia kuingiza siasa msibani. Huyo ni Mneki Asasi asema ashangazwa na watia nia kuingiza siasa msibani. Lakini Ndejembi awataka NHC kufuata malengo ya shirika ya mwaka 1962. Migogoro ya wakulima na wafugaji yapatiwa ufumbuzi. Migogoro ya wakulima na wafugaji yapatiwa ufumbuzi. Lakini Msigwa awataka wananchi wasishawishike na wapinzani. Msigwa awataka wananchi wasishawishike na wapinzani. Bashungwa atoa wito wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Huyo ni Innocent Bashungwa atoa wito kwa wananchi wajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie kwenye gazeti lako la Demokrasia. Ndani ya gazeti la Demokrasia kuna habari inayosema kauli ya Lissu kuhama chama ya zua utata. Kauli ya Lissu kuhama chama ya zua utata. Lakini uchambuzi asante Dawasa kuiondolea kero ya kuoga kujisaidia Mlimani City. Uchambuzi unasema asante ya Dawasa kuniondolea kero ya kuoga kujisaidia Mlimani City. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini kuna habari bado inayosema LHRC diaspora wawe na haki ya kumiliki ardhi. LHRC yasema diaspora wawe na haki ya kumiliki ardhi. Miundombinu ya upatikanaji wa maji yafikia 93%. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Demokrasia. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe lina habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi, bado tunahitaji wawekezaji. Huyo ni Dr. Mwinyi asema bado tunahitaji wawekezaji. Lakini Hemedi ahimiza kufuatwa maadili mema. Hemedi ahimiza kufuata maadili mema. Lakini kampeni ya zima zote washa kijani yazinduliwa. Kampeni ya zima zote washa kijani yazinduliwa. Sheikh Hasna kurejea Bangladeshi baada ya uchaguzi. Huyo ni Sheikh Hasna kurejea Bangladeshi baada ya uchaguzi. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Ni nani huyo Sheikh Hasna? Basi pata gazeti lako la Zanzibar Leo litakupa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, sasa tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tutaanza kuliangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaleta review ya mechi ya Simba na Yanga kwa baadhi ya matukio ya picha mbalimbali yanayotokea kwenye mechi hiyo, ikiwemo mechi ya Simba na Yanga ambayo makosa mbalimbali yamefanyika kiuamuzi, ikiwemo mchezo mbaya aliochezewa Aziz Ki akiwa na mpira anaelekea golini kufunga na kuchezewa rafu na refa kuonesha kwamba si penati. Lakini kuna mchezo ambao Boka amecheza vibaya naye ambao ulikuwa unapaswa kuwa penati, lakini refa akasababisha isiwe penati. Lakini kuna sehemu ambayo goli lilifungwa na Aziz Ki kwenye habari picha, lakini Kibendele akanyua na kuonesha kuwa ni offside. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye gazeti la michezo. Lakini habari imeandikwa neno moja tu, kwani kuna shida. Hiyo ni habari imeandikwa kwani kuna shida. Matukio tata dabi mechi kupigwa tena Oktoba 19. Matukio tata dabi mechi kupigwa tena Oktoba 9. Hiyo sasa ni kwenye ligi kwa mara ya pili kurudiana. Hiyo ni dabi tena kupigwa Oktoba 19. Lakini matukio tata yote kwenye mechi ya Simba na Yanga yamewekwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania lenye kwenye michezo limeandika Magoma angukia pua mahakamani sasa kuilipa Yanga. Huyo ni mzee Magoma angukia pua mahakamani sasa kuilipa Yanga. Lakini ratiba ligi kuu bara 2024-2025 yatangazwa ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Pamba Day kuinogesha Mwanza. Pamba Day kuinogesha Mwanza, Onana kuelekea Qatar. Huyu ni Willy Osamba, Onana kuelekea Qatar. Lakini Yanga ya washukuru mashabiki wake. Yanga ya washukuru mashabiki wake. Ratiba ligi kuu, Simba kuivaa Tabora, Yanga kupangwa na Kagera. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini zawadi za polisi jamii kapu Makambako za tajwa. Zawadi za polisi jamii kapu Makambako za tajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kimataifa kwenye habari za michezo, Real Madrid PSG za muinda Josh Acheampong. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe na yenyewe kwenye michezo linaandika Magoma yamemkuta mahakamani, atakiwa kulipa Yanga mamilioni. Huyo ni mzee Magoma yamemkuta mahakamani, atakiwa kulipa mamilioni. Lakini Simba Yanga hawajamalizana. Simba Yanga hawajamalizana, bodi ya ligi wachonganisha tena kukutana uso kwa uso huko mbele ya safari kwenye ligi ya NBC Premier League. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Demokrasia na lenyewe kwenye michezo linaandika Aston Villa ya mtia Jose Felix. Hiyo ni habari ya kimataifa, ndio tunaanza nayo ndani ya gazeti lako la Demokrasia. Lakini kwenye nyumbani sasa tunarudi ni Pamba Day, Vitalo kutokea nchini Burundi kunogesha tamasha la Pamba Day. Lakini Aziz Ki atamba Yanga kufanya makubwa. Huyo ni Aziz Ki atamba Yanga kufanya makubwa. Ratiba ya ligi kuu ya NBC hadharani. Hilo ni gazeti lako la Demokrasia kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika msimu mpya wa ligi kuu bara 2024-2025, Simba dimani Agosti 18, Yanga Agosti 29. Lakini kwenye habari za kimataifa za michezo, Madrid PSG macho kwa Acheampong. Lakini huko Liverpool bado amkomalia Anthony Gordon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.